Media naitumia kama kujifunza.
Kwa njia ya mijadala ya kiraia.
Majadiliano.
Sababu ukija ukaangalia naenda kumwagilizia moyo. Kwa hiyo maana sio kwamba kila siku nitakuwa naweka bando na moyo nao unahitaji nani yake.
Kuenjoy.
Hamjawahi kukutana na comment kwenye content zenu ambayo imekusababishia maumivu ya kihisia?
Ewa, hatimaye safari ya SautiZao imetia nanga. Tukukumbushe kidogo kuwa safari hii ilikuwa na nia ya kutengeneza suluhishi moja linaloweza kutatua changamoto inayokumba vijana na wanawake kwenye ushiriki wao katika mijadala ya kiraia mtandaoni. Kwani vijana na wanawake wao wanataka nini?
Sasa nini kifanyike ili vijana na wanawake kuwa wana ushiriki mkubwa? Hapo labda itokee serikali itoe elimu, yatokee matamasha, vijana wakusanyike kwa wingi, basi elimu itokee, itolewe elimu, basi watu labda tutabadilika. Mimi ninavyoona, lakini kwa mtazamo wangu.
Kitu kingine kifanyike ili kuongeza ushiriki au kuwashirikisha vijana katika matumizi ya hizi platforms ni kufanyiwa kazi kwa maoni yanayotolewa na vijana katika nini? Katika mitandao.
Kwa hiyo namna gani unaenda kupeleka shida zako na unatumia lugha gani ni jambo la msingi sana. Tunaweza tukatatua matatizo yetu kirahisi sana kwa njia yoyote ile, lakini unatumia lugha gani? Mimi Mkristo, hata Biblia imeandika kwamba lugha ya upole inageuza nini? Hasira. Kwa hiyo ni namna gani unatumia lugha? Sio tu kusema angalia hapa, angalia kuna shimo hapa barabara haipitiki, sijui nini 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 nini. Una post. Yaani pale unamwataki, unaataki yani ile chain nzima, kama ni ngazi ya kijiji, ukata, wilaya mpaka na mkoa. Kwa sababu likishatoka hapo lilipo likaenda kwenye media, maana yake limemshambulia mpaka mkuu wa mkoa, na yeye hajaona hicho kinachofanyika hapo, na yeye hana kazi ya kufanya. Lakini ungetumia tu kwamba kama alivyosema hapa, tunaona kuna shimo hapa. Hii shimo hili baadaye inaweza likawa na nini. Tunaomba mamlaka zinazohusika waweze kuliwahi mapema ili tuweze isilete madhara. Umeeleweka, hakuna mtu wa ila sasa wewe sasa unavyotaka. Kwanza unataka kwanza wanavyokuja pale waone unafanya kazi kwamba nimesema leo leo sasa hivi, yani kama amiri jeshi mkuu, si ndio? Sasa hivi vitu haifanyikagi hivyo, huwezi kwenda kwa njia hiyo. Kwa sababu ukishasema hivyo kuna swala la budget, kuna swala la mchakato, sijui nani, manunuzi na vitu kama hivyo. Inahitaji namna ambavyo approach nzuri ambayo inaweza ika nani.
Ni ndoto ya kila kijana sauti zake ziweze kusikika, lakini the key issue ambayo nimejifunza leo hii ni kwamba tuwe na namna nzuri kama vijana ya uwasilishaji ya mawazo yetu, kero zetu na mitazamo yetu katika mitandao ya kijamii. Labda nitatoa mfano kidogo hapa. Unapoona kitu hakipo sawa, kuliko kuanza kulaumu, ni bora kutoa criticism ambayo ni positive, yani nikiwa na maana ya mkosoo chanya wa kuweza kujenga na kile kitu kikaondoka.
Kwa majukwaa kama hayo na hayo yanachukua tahadhari sasa hivi ya kurestrict vitu ambavyo watu wanaenda kuongea. Kwa hiyo ile mada inavyowekwa pale pia ndio pale tunapofundishana kwamba unavyoenda mtandaoni unaenda kuongea kitu gani kwa lugha gani. Kwa sababu kuna mada inaenda kuwekwa pale, unaona kabisa hii mada inachochea kitu fulani. Yaani inakudirect how unatakiwa uijibu ile mada. Lakini ukienda ukaiweka katika namna ambayo mtu yoyote anaweza akaijibu, ile platform tayari inakuwa imetengeneza regulations za kwamba kuna baadhi ya maneno labda yakitokea ile comment haitapanda. Au kuna baadhi ya lugha ikitumika ile comment labda itafutwa. Umeona kuna mwingine inapanda for a while alafu inafutwa. Kuna nyingine haipandi kabisa. Inakataa kabisa kupanda. Kwa hizo ni precautions ambazo zinachukuliwa kwenye majukwaa tofauti tofauti ikiwemo Swahili Central ambao pia tutaenda kuifanyia kwa msaada mkubwa wa vijana na wanawake ambao tunawashirikisha. Kwa point yetu kubwa sio kuwaletea Swahili Central kwamba tayari imeshatengenezwa hii ni platform, no. Point yetu kubwa ni kujua ili jukwaa, ili utake liwe vile unavyoliona wewe, linatakiwa liweje, liwe na nini, likose nini, ili liwe jukwaa sahihi kwa kijana kutoa hoja yake, kwa mwanamke kutoa hoja yake bila kubezwa, bila kuhofia kwamba defender itamfuata hapa dakika 2 kumbeba, bila kuhofia kwamba hiki nitakachokisema kitakuwa against me. Na hii jukwaa sio tu la kwenda kuongea kama hivi tunavyoongea. Sasa ikawa jukwaa kwa ajili ya kuongea idea za biashara, idea za maendeleo katika serikali, katika jamii yetu ndogo, jamii kubwa, katika masomo yetu, yani kitu chochote ambacho kiko kwenye community yetu tunataka tukiongelee kwenye jukwaa kwa uwazi.
Baada ya kufahamu changamoto zinazowakumba vijana na wanawake kushiriki kwenye mijadala ya kiraia mtandaoni, tuliwapa vijana nguvu ya pamoja kutengeneza jukwaa moja lenye kutimiza lengo, wakipewa nafasi ya kuwa rais wakiwa na rasilimali ya bilioni 1, na ikiwa wana uwezo wa kutumia rasilimali nyingine, watatengeneza jukwaa la aina gani?
As a group, tuone hii 1 billion, it is very a small amount of money that I would actually inject it ku solve data affordability, unless otherwise it's a short term thing. Ila kwa ajili ya long term thing and a continuous process, we thought that tunge inject sehemu ili tuweze kufanya circulation of money na kuendelea kusolve the problem of data affordability. So one among the ways that we thought ni kuwekeza 1 billion kwa mawakala au MNOs, for instance labda Tigo au Voda, either itakuwa kama corporate au we'll just ideas hivi tutawapa like wafanye spacing au wasambaze merchants everywhere, kwa sababu tunajua when you do transactions kwa mawakala there are those charges and fees that are injected, ambayo hiyo pia inaongeza hela kwenye nini, kwenye mfumo wa uchumi na what. Then sisi kama marais we sort of kupunguza, we would look on kupunguza kodi na kuboresha miundombinu ya mitandao, mfano minara ya simu etc. Sisi kama marais tutakaa vizuri na watu wa tax, wa TRA, perspective na hizo MNOs, tutajadili on the way to solve au kupunguza in some percentage kwa muda fulani ili tuweze kulower the pay tax, na obviously kupunguza tax will actually lower the nini, bundles, bei za bundles.
Kupitia uundaji wa pamoja au co-creation and design thinking process, vijana na wanawake kutoka mikoa mitano waliweza kutengeneza aina moja ya suluhisho ili kuhakikisha sauti za vijana na wanawake zinalindwa mtandaoni. Uhitaji wa jukwaa jipya linalohakikisha usalama wa mtumiaji na usiri wa taarifa za mtumiaji. Uhitaji wa elimu ya majukwaa ya kidijitali na fursa zinazokuja nazo, kuchangia kwenye mijadala ya kiraia kupitia semina, uhitaji wa kubadilisha namna ya jinsi sheria za mtandao zinazofanya kazi na uhitaji wa kuunda vifurushi vya internet vya bei nafuu. Kusoma ripoti kamili ya mapendekezo haya, tembelea tovuti yetu lpdigital.or.tz.
Lakini kingine pia controller au owners wa platform hiyo wanatakiwa waheshimu rights to privacy. Tumekuwa tunasikia kesi mara kadhaa kwamba kuna watu waliongea kitu mtandaoni and then the government ikaja kutaka kupata identity yao watu. Kwa hiyo mimi nafikiri ili kuwa kwenye safe zone, operators au sijui ni owners wa platform hiyo lazima waheshimu right to privacy, lakini pia sio lazima kwa kijana atakayekuwa involved pale ku show up identity yake. Mimi nafikiri hizo zinaweza kuwa ni remedies zinazotumika kwa watu ambao wana hofu kwamba pengine akiweka mawazo yake kunaweza kuwa kukawa na consequence baadaye.
Naamini inafaa iwe platform ambayo inaweza ikawa reliable kwa vijana, platform ambayo haitakuwa na vile vitu ambavyo vinawafanya vijana washindwe kushiriki kwenye midahalo ya sasa. Yani tutoe zile shortcomings zote kama zile za kukosa bando ama kuwa na spaces ambazo they do not feel safe ama kuwa na spaces ambazo wanahisi kwamba content zao hazitasikika ama kile wanachokisema hakitafika mahali. Iwe ni platform ambayo watakuwa wameshirikishwa kuanzia mwanzo kwenye uandaaji, ili waweze kuwa wanashiriki kwenye kutoa maoni yao na changamoto zao kwa ajili ya maendeleo yao.
Mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, Digi Kitaa ametamani kuelewa ufahamu walionao vijana na wanawake juu ya mitandao tunayotumia kila siku.
Wewe hapo ukipewa nywila sasa hivi utaenda kununulia nini?
Mimi nadhani nywila sio hela.
Nywila itakuwa nini?
Nywila kwa kweli sifahamu, lakini sio hela.
Sasa ndugu yangu, mbona wewe kila kitu hujui tu?
Sasa utaniambiaje nywila nitaenda kununulia nini? Haya itanunua nini? Kwa mfano kama ndio umepewa utaenda kununua nini?
Basi wewe niambie maana nywila ni nini?
Mimi maana nywila sifahamu.
Ah! Yaani najisikia kukupa zawadi wewe ujue.
Ndio nipe.
Kaka, unajua maana nywila?
Sifahamu nywila brother.
Eh?
Nywila sifahamu.
Wow, unajua maana nywila?
Ah, sijui jamaa.
Ah! Eh bwana, hapa Singida nimegundua watu hawajui vitu vingi sana. Bwana, unajua maana nywila my brother?
Nywila sifahamu.
Hapa. Kaka, unajua maana nywila? Eh. Basi sasa hapa sasa hivi nikuuliza swali moja. Sawa? Kuna mwanangu anaitwa online anakaa mitaa hii hapa. Kaniambia kwenye ile soko ile kwa nyuma. Unahisi atakuwa anakaa mitaa gani bwana online? Yaani kaniambia kwenye ili soko kuu la hapa hili la. Ah, leo kazi nayo. Niko kwenye soko kuu la Singida. Nataka niongee na dada mmoja anipe jibu rahisi kabisa. Ah, dada anakimbia. Dada anakimbia. Jamani, nifuateni, nifuateni. Mimi naye yule. Mimi naye yule. Njoo, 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 njoo. Mbona unakimbia? Eh? Usione aibu. Usione aibu. Mbona ongea kwanza. Mimi nataka nikuulize tu swali moja rahisi kabisa. Wewe ukipewa password hapa sasa hivi unaenda kununulia nini?
Siji.
Eh. Ah ah. Yaani wewe ukipewa password unaenda kununulia nini? Wewe hujui maana password? Ah.
Rembo.
Baba.
Unaogopa sasa?
Aushuke sasa hapa. Nishushie huko. Hakuna tofauti na kitu chochote.
Sasa sijapenda. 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 Sijapenda.
Sihusiki. Mbona hamna mtu ambaye ametaka kupiga picha na yeye?
Dada,
watu wanakuja kupiga picha na mimi.
Halo, halo.
Weka gari pembeni nishushe.
Sebi, tuangalie huko.